Jibu sababu gani ninyi mnakusanyika siku ya Sabato? Mumesoma hayo wapi? Nani akaweka Sabato? Nani akaipumzika? Kuna mfano ya watu wengi ambao waliweza kuipumzika, mkiwemo Yesu, mkiwemo Mungu pekee ambaye alikuwa amekwisha kuiweka.
Amen.
Mlipokuwa mmetusomea Mwanzo 2. Lakini pia kukaja masabato na wasikilizaji, masabato, sabato pia na masabato.
Neno masabato. Haya.
Ndiyo.
Haya.
Wasikilizaji sasa walipotuandikia eti wanapenda tuende kwa kipengele pia hicho tuweze kuwatafsiria. Ni hivyo muda huu tunataka pia muweze kutuelezea kuhusu masabato, na hapo tutaanza na mzee Justin.
Ndiyo.
Masabato tulikuwa tumekwisha kuelewa sabato, mlitupa fungu nyingi hapo, wasikilizaji hawana maswali, hawakuwa na maswali, lakini maswali ilikuja kuhusu masabato baada ya kuwa tulikuwa tumesikia kuwa kila mmoja anaweza kujichagulia sabato yake binafsi na mwingine sabato yake binafsi, tunapozichanga zinageuka kuwa masabato. Tuelezee masabato.
Ndio, nashukuru sana kwa kuwa kweli watu wanapouliza ina maana kwamba wanafuataka. Na mtu ambaye anapouliza ni yeye ambaye anaelewaka. Kwa sababu usipouliza unaenda kunazeeka na bado hujajua.
Haujaelewa.
Haujaelewa kabisa. Ndio maana kwa wale ambao walifuata kipindi ya juma iliyopita, kwa kweli dunia imetatanishwa na wahubiri wengi ambao wanaleta makonfusion ndani ya akili za watu na ndani ya imani za watu. Sabato ziko za aina mbili kama vile sheria zilikuwa za aina mbili. Mara tena kwa wasikilizaji washike kalamu zao nao waandike.
Amen.
Hizo sabato za aina mbili na sheria za aina mbili zilikuja namna gani? Kwa waandishi wataandika Kumbukumbu la Torati sura yake ya 4 fungu lake la 13. Ni pale Mungu alisema kweli mtakapozishika sheria zangu mtakuwa taifa langu.
Amen.
Amen.
Akawapa hiyo agano lake, akawaamuru kulitimiza, na ndizo zilikuwa amri 10, akaziandika kwenye mbao mbili za mawe.
Amen.
Mungu mwenyewe akaandika. Hapo sehemu ya kwanza
Yaani sehemu ya kwanza ni polepole, kuna umekwisha kutuambia masabato zimekuja kwa sababu kulikuweko na amri ama sheria za aina mbili.
ndiyo aina mbili.
Yaani sehemu ya kwanza ya amri ni amri 10 ambazo Mungu mwenyewe akazipa Musa na akaziandika kwenye
Ndiyo Musa kumbao
Kwenye mbao mbili za
mbao mbili za mawe
mbili za mawe.
Amen.
Katika hizo amri ambazo Mungu mwenyewe aliziandika mlikuwemo na amri ya 4 inayosema uikumbuke siku ya Sabato na uitakase.
na uitakase.
Amina.
Unasikia mzuri?
Ndiyo.
Ni hivi sasa, baada ya kwamba hizo amri zimeandikwa kwenye mbao mbili za mawe, ikawa tatizo moja ambayo Musa aliposhuka mlimani akakuta watu wamejinajisi, mbao akazivunja. Mungu akamwambia, andika wewe tena uchonge zingine mbao mbili, mimi nitaandika zile sheria tu kuzile mbao zenye utachonga. Hapo ni Kumbukumbu la Torati sura yake ya 10 kwanza mstari wa kwanza. Nafuata mzuri? Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Nafuata na nikiandika.
Alafu sasa baada ya kwamba zile amri 10 Mungu ameziandika zikiwemo Sabato na kwa zimepewa taifa la Israeli, wakawa na shingo ngumu, hawakuzitimiza. Kwanza kuya kwanza hadi yani ni kuwa mioyo
Kuwa na shingo ngumu manake
Kutotii.
migumu, kutotii, hawakuzitii hizo amri.
hawakuzitii hizo amri.
Mungu akasema hivi mnakuwa na vichwa vigumu, hivyo nilete punition, hiyo adhabu.
Adhabu
Waanze kuzitii wakiwa nyuma yao
Mwanze kuzitii, kama mzitii
kwa masharti.
presio kwa masharti.
fimbo ikiwa nyuma yenu. Ndipo Mungu akamwambia Musa, wewe sasa ninakupatia nafasi, ruhusa uandike zingine sheria mkitabu ambazo zitakuwa pale kwa kuwahukumu. Hapo ni Kumbukumbu la Torati sura yake ya 31 fungu lake la 20,
31 ni ngapi?
31.
31 verset 24. Ni pale Musa akaandika zingine sheria zile za kusema jino kwa jino, jicho kwa jicho. Mtu kama amefiwa na mtu akigusa kwenye maiti hiyo akuwe amenajisika. Zikawa sheria nyingi mno.
Nyingi mno.
Na pale ndipo Mungu akamwambia Musa ya kwamba waweke tena zingine masabato. Naelewa mzuri? Hizo zimeandikwa ndani kitabu ya Walawi sura yake ya 25 kwanza fungu la kwanza kwenye baada ya kwamba sabato ya siku ya saba ilikuwa imeandikwa ndani ya sheria ya amri 10. Mnamo kitabu Musa akaandika zingine masabato, yani mwezi wa saba ukawa ni sabato, mwaka wa saba ukawa ni sabato, 7 mara 7 ikawa ni sabato, mwaka 50 ikawa ni sabato. Hizo masabato zikajumulika zikiwa nyingi mnamo kitabu ambacho Musa alikiandika.
Nafuata mzuri.
Ndiyo.
Yaani sabato zile zingine zimeandikwa na Musa mnamo kitabu. Hizo sabato ambazo zimekuja zikitoka kuwili, zile 10 zilikuwa ni za kuwaletea uhai wale ambao wanazishika.
Mm.
Ezekieli sura yake ya 20 fungu lake la 11.
Mm.
Amen.
Alafu zile zilizokuwa ndani ya kitabu zilikuwa ni za kuwahukumu na kuwaangamiza. Nafuata mzuri.
Nafuata.
Alafu wakati Yesu anakuja, zile zilizokuwa ndani ya kitabu, jino kwa jino, jicho kwa jicho, naelewa mzuri,
Mm.
Hapo
pamoja na zile masabato za mwezi wa 7
aya
Mhm.
mwaka wa 7
Mm.
hapo mwalimu.
zilizokuwa ndani ya kile kitabu, Yesu akakichukua ambacho Musa alikuwa ameandika, Yesu akakichukua akakiweka kwenye msalaba.
Kitabu ambacho Musa ameandika.
Amen.
Napata mzuri, kimeandikwa, kimekomea msalabani, jino kwa jino, jicho kwa jicho, zile masabato msalabani.
Kimeandikwa hizo, kimekomea msalabani. Amen. Msalabani. Msalabani.
Sasa ninataka nisaidie wasikilizaji, juu tunakuwa katika ulimwengu ambao umejiita kwa ni ulimwengu wa Kikristo, kwenye watu wanasoma wanaelewa vibaya na kudanganya watu.
Mhm. Mm.
Nitapenda ndugu anisomee andiko moja baadaye, Wakorinto wa pili sura yake ya 3 fungu lake ni la 7.
Niko tayari.
Hiyo andiko tuisome.
3:7 Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili 3:7 tunakuja hivi: basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisrael hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika.
Ndiyo, soma. Ndiyo. Ndiyo. Ni kusema kuna utukufu wa mauti au utumishi wa mauti ulioandikwa na kuchorwa kwenye mawe.
Mm. Mm.
Nafuata mzuri?
Mm.
Hapo ndipo watu wanapobafika nasema, ni nini sheria ambazo zimeandikwa kwenye mawe? Si ni zile sheria 10?
Mm.
Unasikia mzuri?
Mm.
Hapo chini ndio anasema kwamba hiyo utukufu na hiyo utumishi iliondolewa kwenye msalaba. Ndio pale watu wanasema, kumbe Yesu msalabani akaondoa amri ngapi?
Cool.
Amri 10. Unasikia mzuri?
Mm.
Kumbe la. Hizo huo utumishi wa mauti si amri 10, bali utumishi wa mauti ni amri za maagizo ambazo Musa ameziandika ndani kitabu. Sasa ilikuwaje nazo zionekane zimefika kwenye mawe ili zionekane kwamba ni utumishi wa mauti?
Mm.
Kumbuka Musa alipokuwa angali anaishi, Kumbukumbu la Torati, utaingia mbio usome haraka kabisa ili watu wetu ambao wanatufuata watoke mu
Kumbukumbu, twende haraka, tuko pale mwalimu wangu.
Confusion.
confusion.
Aya,
Na wengine tuelewe.
Na wengine waelewe. Kumbukumbu la
Mm.
mwalimu wangu ya ngapi?
Torati 27 fungu lake la 2 hadi 3.
Aya 2:3 Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy, wanasema hivi: na iwe siku mtakayovuka Yordani kwenda nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijisimamishie mawe makubwa, ujisimamishie mawe makubwa, ukaya talize matalizo, uyaandike maneno yote ya Torati juu yake utakapokwisha kuvuka, ili upate kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, nchi imiminikayo maziwa na asali, kama alivyokuahidi Bwana Mungu wa baba zako.
Ndio. Ujisimamishi. Ndio. Unaelewa mzuri?
Amen. Mm.
Mungu anamwambia Musa, mimi nilishaandika mkumajio sheria 10 na wewe umeandika ndani ya kitabu sheria za kuangamiza.
Mm.
Mtakapofika ngambo ya Yordani, hizi sheria zilizo ndani ya kitabu na wewe utasimamisha majiwe mawili makubwa, zote mziandike tena pale.
Mm. Hizo za kitabuni nazo waziweke kwenye mawe kwa sheria, sur ordonnance de Dieu, kwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu.
Zile za kitabuni waziweke kwenye mawe. Ndiyo. Sasa Yoshua 8:30, tuende mbele ili tukomeshe kusudi wasikilizaji wapate kuelewa vizuri.
Kitabu cha Yoshua 8:30.
Mm.
Vizuri sana mwalimu wangu, tayari nimefika Yoshua 8:30.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo Yoshua akalijenga madhabahu kwa Bwana Mungu wa Israeli katika mlima Ebali.
Ndiyo.
31 Kama Musa mtumishi wa Bwana alivyowaamuru wana wa Israeli, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa, madhabahu ya mawe yasiyochongwa ya ambayo mtu hakutumia juu yake chombo cha chuma, nao wakatoa juu yake sadaka za kuteketezwa kwa Bwana na kuchinja sadaka kwa amani.
32.
Akaandika huku juu ya mawe hayo nakala ya Torati ya Musa Andika mbele ya wana wa Israeli nukta.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani Yoshua akatengeneza mawe makubwa, akakamata zile sheria za Musa akaziweka kwenye kitabu, ndimo kwenye mawe hayo.
Kwenye mawe.
Naelewa mzuri. Ndio sasa Wakorinto hapa nasema kama ile utumishi iliyokuwa ikiangamiza ambayo imechorwa kwenye mawe ni zile sheria za mauti ambazo Yoshua amezitia kwenye mawe.
Kwenye mawe
Alafu hizo Yesu akaziondoa msalabani.
msalabani.
Amri 10 si huduma ya kuangamiza bali ni huduma ya kiroho.
Ya kiroho.
Amen.
Warumi sura yake ya 7:14 hitimisho ni pale.
7:14 wa kitabu cha Waruma.
Ndio.
Warumi kinasema hivi, mwalimu, panakuja kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
Ndio. Asante sana. Yaani Torati amri 10 ni za roho, haiko utumishi wa mauti.
Kweli.
Na ni amri nzuri na ni takatifu. Inabidi watu wote wapate kuzishika ili wapate kuwa wana wa Mungu. Ndiyo maana sabato ya amri ya 4 haijaondoka bado, bali zile masabato ambazo Musa alikuwa ameandika baadaye Yoshua akaandika kwenye mawe ndizo zimeondoka msalabani.
Amen. Ndizo zimeondoka. Amen.
Kabisa.
Mubarikiwe sana.
Asanteni.
Asante kabisa, nimeelewa ujumbe ni mwingi.